Kama mbunifu wa magari yanayotumia umeme. Ndugu Masoud Kipanya, karibu sana kwenye mkutano.
Asante sana, nimesha unmute, eh?
Yes, hapa nakupata kwa uzuri kabisa.
Asante.
Mkutano wetu una mada inayosema mchakato wa uhamasishaji wa matumizi ya gesi asilia na umeme kama mbadala wa nishati kwenye mafuta ya umeme. Mimi binafsi nakumbuka na naamini wafuatiliaji wa mkutano huu kupitia hapa Zoom, lakini na mitandao mingine ya vyombo vya habari mbalimbali wanafahamu kwamba wewe ni mbunifu wa kwanza Mtanzania ambaye tunamfahamu wa haya magari yanayotumia umeme. Sasa tutaomba utueleze kama mbunifu. Haya nayokuambia ni guidelines tu, lakini unaweza ukaongeza kidogo kama kuna eneo ambalo unatamani useme, alafu mimi sitakuomba utupitishe eneo hilo. Lakini jambo la kwanza kabisa tunatamani tuambie, unaridhishwa na utayari wa serikali katika kuelekea kwenye matumizi ya nishati mbadala kama vile umeme na gesi asilia kwenye vyombo vya moto, na kwa kiasi gani serikali inakupa ushirikiano kuhakikisha ubunifu wako unakuwa na manufaa kwa taifa na kwako binafsi? Hilo ni swali la kwanza. Lakini eneo la pili, unatamani wadau wengine wa sekta binafsi wafanye nini kwa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha Tanzania hatubaki nyuma kwenye matumizi ya nishati mbadala? Eneo la mwisho na la tatu ni nini kifanyike ili zoezi la uhamasishaji wa matumizi ya gesi asilia na umeme liende kwa mafanikio? Upi wajibu wa serikali na wananchi katika hili? Sehemu ya majibu yako sio vibaya kama utajumuisha na majibu au maelezo yaliyotolewa na wazungumzaji wengine. Karibu sana ndugu Masoud Kipanya. Asante.
Asante sana. Asante sana Omari kwa kazi nzuri ambayo unaifanya na nadhani mijadala kama hii ni vitu vya msingi sana kwa mustakabali mzuri wa taifa letu. Nimesikiliza tangu mwanzo ulipofungua, tangu Balozi Posa alipoanza kuzungumza na wengine wote walipozungumza. Labda tu nianze kwa kusema kwamba najua kwa mfano kwa sisi ambao tumekwenda moja kwa moja kwenye kutengeneza magari ya umeme ni matokeo ya wasiwasi wetu kwenye kule ambako tunaelekea, kwa sababu hata sasa hivi tunapozungumzia CNG bado tunaambiwa inacho kiwango cha carbon kidogo, japo si kingi kama kile ambacho kinapatikana kwenye petroli na diesel, lakini pia bado kuna kiwango. Kwa hiyo huko tunakoelekea pia nataka tujiandae, na ndio maana pengine sisi wengine tunaingia humo ndani, tujiandae, tusitegemee sana gesi, kwa sababu hii jamii ama jumuiya ya kimataifa unapozungumzia masuala ya uchafuzi wa mazingira watapita kote huko, huko kote wanakwenda kuingia. Kwa hiyo mimi ninachofanya, mimi nimetangulia mbele, nimeenda miaka 15 20 ambayo inakuja, na inawezekana sasa hivi nisieleweke, lakini pengine taifa linahitaji watukutu kama sisi ambao ni wabishi, ambao wanaanzisha mambo ili kesho na kesho kutwa tunamkuta mtu ameshaufungua mlango kwa faida ya taifa zima, hata ambao watatufuatia watapita huko. Kimsingi ukiangalia, mimi si wa kwanza kutengeneza gari ya umeme kwa Tanzania, lakini najitazama kama mtu wa kwanza kuthubutu kufika level ambayo sasa hivi tumefika ya kuanza kufanyiwa kazi na Tanzania Bureau of Standard, shirika la viwango la taifa. Wengi ambao wanafanya wametengeneza ni wanafunzi, wanatengeneza kama prototypes, wanaishi hapo, lakini sisi kama KP Motors tunataka kwenda hatua moja zaidi na tunaanza uzalishaji. Tuko kwenye hatua za kupata vibali kutoka TBS na kwingineko. Kwa hiyo naomba mtutazame kama watukutu na vile vile tuungwe mkono kwa sababu tunaifungua milango ambayo pengine haijafunguliwa, na pengine yako mataifa ambayo hayatafurahi kwa hiki ambacho tunakifanya. Sasa swali lako la kwanza Omar lilikuwa linahusu vipi?
Swali langu la kwanza kwa mtukutu, nikuite, niache kuita Masudi sasa, nikuite mtukutu Masudi.
Nimeanza kuzeeka.
Lakini
Mtukutu.
swali langu la kwanza kwako linazungumzia unaridhishwa na utayari wa serikali katika kuelekea matumizi ya nishati mbadala kama vile umeme na gesi asilia kwenye vyombo vya moto, na kwa kiasi gani na unapata ushirikiano wa kuhakikisha ubunifu wako unakuwa na manufaa kwa taifa lakini na kwako binafsi.
Oh, okay.
Yes.
Haya, ngoja niende na hili. Naridhishwa sana kwa sababu ukiangalia wazungumzaji wote waliozungumza wamekupa mifano ya hatua ambazo tumezifikia hasa kwa upande wa matumizi ya gesi, na ukweli ni kwamba tayari mtaani unayaona magari ya gesi ambayo yamekuwa yakibadilishwa, na ripoti hapo tumezisikia kwamba hata kasi ya ubadilishwaji wa haya magari imekuwa kubwa. Huku nyuma ilikuwa ni gari chache, lakini sasa hivi idadi inaongezeka. Nilipenda maelezo ya Dr. Posi alipokuwa anazungumzia mifumo ya kiufundi ambayo sasa hivi labda unakuta kuna mtungi mkubwa ambao unawekwa. Naamini kadri siku zinavyokwenda teknolojia itaruhusu ufundi zaidi kiasi kwamba litatumika eneo dogo sana la kuweza kuweka ule mtungi wa gesi. Lakini kama nilivyoanza maelezo yangu ni kwamba na hiyo ni indhari na mimi naiweka tahadhari kwamba tujipange kwa ajili ya mbele zaidi, ili mwisho wa siku tukiambiwa kwamba gesi pia haifai na sisi tuwe tayari. Nimependa mzungumzaji wa mwisho alipozungumzia kuhusu uelekeo wa kuanza kutengeneza magari ya betri. Sisi tofauti yetu ni kwamba hatubadilishi magari. Sisi tumeanza kutengeneza hivi vipika vidogo vidogo ambavyo vitakuwa tunavitengeneza kuanzia mwanzoni kabisa kwa kutumia mfumo wa betri ambazo zitakuwa zina charge, na hizi ni betri za lithium. Kwa hiyo naridhishwa sana na kasi ya serikali katika kuruhusu matumizi ya nishati mbadala, na ningetamani pia, ningefurahi pia kuona na huku kwenye umeme kwa maana ya betri na kwenye pia wapatilie nguvu. Nimeona nguvu tunaiweka kwenye gesi, lakini huku kwenye umeme pia natamani wapawekee nguvu. Kwenye eneo la kupata ushirikiano kutoka serikalini, kiukweli nichukue nafasi hii kusema kwamba napata, kwa sababu kitendo cha kufanya kazi na TBS na wao kuwa wanaendelea kunifuatilia, wameshafanya ile hata initial report walinipa inayoonyesha kwamba vitu gani tunatakiwa turekebishe. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mamlaka za serikali ambazo zinahusika katika kututengenezea njia zinafanya kazi hivyo. Labda kimoja tu kikubwa ni kwamba ningetamani sana taasisi ambazo zinasaidia startups kuweza kunyanyuka, kwa sababu hizi hatua ambazo kwa mfano sisi tupo ni hatua moja ngumu sana. Ni kama mtoto mchanga anapokuwa amezaliwa anakuwa yuko vulnerable, very delicate, kiasi kwamba ukifanya mchezo tu anaweza akaanguka. Kwa hiyo upande wa kimamlaka kwa maana ya vibali na nini tunakwenda vizuri, lakini tunatamani taasisi zetu kama kina COSTECH na wengine ambao wako kwa ajili ya kuzibeba hizi startups tuweze kwenda vizuri zaidi. Swali la pili, Omar, najaribu kwenda haraka haraka niokoe muda.
Asante kwanza kwa yes, hakuna shida. Asante sana kwa maelezo hayo, nitakuja kupitia yote baada ya kumaliza maswali yote. Sasa hayo baadhi ni matamanio yako.
Ndio.
Sasa tunatamani kujua wewe binafsi unatamani wadau wengine wa sekta binafsi wafanye nini kwa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha Tanzania hatubaki nyuma kwenye ile eneo. Wadau wengine, watu kama wewe, umetoa mfano tayari kwamba wewe unajichukulia kama mtu wa kwanza ambaye umefika hatua ya kuanza kutafuta kibali cha TBS. Sasa kwenye taifa lenye watu zaidi ya milioni 60, kuwa na mtu mmoja ambaye amefika hatua hii nadhani bado haina afya sana. Sasa unatamani nini wewe kama mbunifu katika eneo hilo? Asante, karibu.
Kwanza natamani tuwe players wengi zaidi, wachezaji kwenye eneo hili tuwe wengi, kwa sababu huwezi ukalimudu wewe peke yako. Tukiwa wengi zaidi, naamini kuna mifumo mingi ambayo itawepesishwa, ambayo itatusaidia kutufanya twende haraka. Na hapa niseme kitu kimoja, unajua vitu kama hivi havitazamiwi sana kuanzia katika nchi hizi za kimaskini kama Tanzania. Mara nyingi sisi ni wapokeaji wa huduma na bidhaa zinazoanza kutengenezwa na wale kule wenzetu. Lakini mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wanaamini kwamba Afrika inatakiwa ianze kujilisha, ianze kujitegemea kwenye mifumo miepesi kama hii, kwa sababu mimi sijavumbua gari ya umeme. Ni kwamba sisi tumeamua kucoordinate, nachofanya ni uratibu wa kuchukua mfumo ambao tayari wa umeme na gari za umeme. By the way, watu wasidhani ameanza Tesla, Elon Musk. Gari za umeme zimeanza tangu 1800 na kitu mwishoni kule. Isipokuwa tunajua hapa katikati hizi combustion engines zilikuja zikatawala. Sina hakika ni kwa sababu gani, lakini nadhani tatizo kubwa lilikuwa ni uhifadhi wa umeme ukae kwa muda mrefu. Ndio maana teknolojia sasa hivi imekuja na hizi lithium batteries na nyingine zinaweza zikaweka umeme kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuratibu, kuchukua teknolojia ambayo ipo ya mota, battery na control yake na kutengeneza body. Of course kwenye gari kwa maana ya body tumebuni, nimeichora na nikaje nikaitengeneza. Kwa hiyo tunahitaji players wengi zaidi, na nikisema players hapa namaanisha wawekezaji wengi waweze kuwekeza kwenye mifumo hii ili tuende haraka zaidi. Amini usiamini, inawezekana kabisa hivi vitu vingine vikaanzia katika hivi vinchi vidogo vidogo. Na hapa sizungumzii kushindana na magari makampuni makubwa kama Toyota au Mercedes Benz, lakini kushindana na hawa wanaoitwa kina Toyo wa kuleta miguu mitatu Hivi vipikipiki vya miguu mitatu vinavyobeba mizigo, natamani Watanzania wangekuwa wanaelewa ni kiasi gani cha fedha ambacho tunakipeleka nje na kuzinufaisha zile nchi. Kwa hiyo nadhani tunahitaji players wengi zaidi ili kuweza kuhakikisha tunatengeneza ajira kwa watu wetu na kutengeneza kodi kwa nchi yetu.
Asante sana kwa maelezo hayo mazuri. Tunaenda kwenye swali la mwisho. Nini kifanyike ili zoezi la uhamasishaji wa matumizi ya gesi asilia? Sasa hapa tumezungumzia ubunifu unaridhishwa na ushirikiano unaopata. Tumekuja kwenye unatamani sekta binafsi, wadau wengine wafanye nini? Sasa tunakuja kwa upande wa sisi wananchi wa kawaida, sisi sasa wa consumer, sisi tunaotumia hayo mambo yote. Hebu tuambie unahisi nini kikifanyika, hamasa ya conversion ya magari, lakini pia utayari wa wananchi kutumia magari ya umeme na magari ya gesi asilia, yote kwa pamoja, kutoka kwenye hii haya ambayo kidogo nishati yake ni chafuzi na sio rafiki wa mazingira. Nini serikali inabidi ifanye? Tumepata maelezo kutoka kwa baadhi ya viongozi, jitihada mbalimbali zinafanyika, lakini tunatamani kupata moja kwa moja kutoka kwako wewe kama mdau na mbunifu namba moja kabisa aliyofikia hatua ya kupata vibali vya TBS. Asante, karibu.
Kwa upande wa gesi naona tunakwenda vizuri. Kama nilivyosema, ukiangalia idadi ya Watanzania ambao wanapeleka magari yao kubadilisha kutoka mifumo hii ya kawaida kuja kwenye mfumo wa gesi, idadi inaongezeka.
Na.
Na uzuri wa hamasa za namna hii, wala huna haja ya kupigiwa kelele. Ukimwona mtu anaendesha teksi, gari au gari yake mwenyewe, alafu anakwambia kiwango anachotumia cha gesi ni kidogo kwa maana ya gharama ukilinganisha na diesel au petroli, unajikuta wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuta hii word of mouth pia inatusaidia, tunakwenda taratibu, ingawa na serikali pia ina jukumu la kuwafanya Watanzania wajue, lakini kikubwa ni kuongeza vituo vya kuuza gesi, kwa sababu gari kutumia gesi ni jambo moja, ikiniishia na kwenda wapi? Kama kuna kituo kimoja tu Dar es Salaam ama vitatu tu Dar es Salaam, ina maana kuna kazi kubwa hapo ya kuongeza. Kwenye upande wa magari ya umeme, nadhani ambako sasa huku sisi hatubadilishi, kwa sababu sisi kampuni yetu kwa mfano hatubadilishi kutoka magari ya kawaida, sisi tunatengeneza wenyewe pickup zetu. Kwenye upande wa magari ya umeme ni kuwaomba Watanzania kwanza wawaamini Watanzania wenzao, maana hapo tuna tatizo moja kubwa sana la hiki kitu sio cha mzungu, na sisi tumesafishwa akili zetu kiasi kwamba tunaamini mzungu peke yake ndo anaweza akatengeneza. Mimi si miongoni mwa watu ambao wanaamini katika hivyo, na ndio maana hata tunapopeleka gari kwa mfano TBS, wao wanakwenda wanatukagua kwa mifumo ile ile ya viwango ambavyo ni vya kimataifa, wanaangalia masuala ya usalama na vinginevyo. Kwa hiyo Watanzania watakapoanza kuyaona magari ya umeme, kwa sababu hizi gari za gesi najua bado ni Toyota, bado ni Mercedes Benz, zimebadilishiwa tu mfumo, wanaziamini. Lakini watakapoanza kuona KP inabeba mzigo waamini, na mwisho wa siku wakiamini, maanake ni kwamba hizi fedha ambazo nyingi ambazo tunazitoa tunazipeleka nje zitabaki hapa. Kwa hiyo mtuamini, nyinyi watu walaji, mtuamini, msiogope, hatua uzima famba wala hatua uzima tatizo.
Naam.
Tunawaletea vitu ambavyo vinaweza vikasaidia maisha yetu.
Nakushukuru sana ndugu Masudi Kipanya, mmiliki wa kampuni ya KP Motors. Kwanza kabisa nikupongeze kwa ujasiri, sio jambo dogo. Na mimi pia naungana na wewe kwamba sio kila kitu kizuri lazima kianzie huko.
Asante sana.
Hata binadamu tu wenyewe na historia inasema alianzia hapa kwetu. Kwa hiyo naungana na wewe moja kwa moja kwamba kuna mambo mengine makubwa mengi tu pia yanaweza yakaanzia hapa. Ingawaje hilo la magari tumechelewa kidogo, lakini ni mwanzo sawa wa kujiamini kwenye kufanya mambo mengine makubwa sana. Umezungumza kuhusu taasisi ambazo zinashughulika na kusaidia startups. Nikiamini kabisa kwamba wanajichukulia kama startup.
Ndio.
Of course ni kweli. Costech na watu wengine nadhani ni sehemu ya watu wanaweza kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu hili ni swala la teknolojia na wao wanahusika hivyo, na uhakika wanaweza kama wamepata ujumbe kwa namna moja au nyingine. Pia na tunaenda kupitia kipindi hichi tunaiomba serikali iendelee kutoa ushirikiano. Sisi kama wananchi tunatamani siku moja tulikuwa tunakatiza mitaani tu tunakutana na magari mengi ya KP Motors. Lakini pia hili la kuweka nguvu kwenye magari ya umeme, umesema kwenye gesi tunaenda vizuri, lakini kwenye umeme kidogo kuna sasa nikichanganya maelezo yako na baadhi ya wazungumzaji kama Dr. Abdalla Possi, balozi wetu Ujerumani, kwamba huko mbele tunaweza tukatoka sasa kwenye gesi pia tukakimbia kidogo kwenye mabetri, inawezekana. Of course hizi ni mbinu tu za kuchanganya nishati na kila mmoja atakuwa na choice ya kuangalia ipi sasa inaweza ikawa na nafuu kwake na bora kwa kifaa anachokitumia. Lakini na uhakika kabisa tuna mgodi kule wa Kabanga Nickel ambao unatoa malighafi kwa ajili ya utengenezaji wa betri ya magari na vitu vingine hapa hapa nchini.
Yes.
Kwa hiyo utafika wakati, kwa sababu umeshafungua mlango wewe pamoja na wadau wengine ambao wamewekeza eneo hilo, na uhakika utafika wakati nguvu itawekwa na
Ndio.
Watanzania wataanza kuelewa hichi kinachofanyika. Jambo lingine kubwa kabisa ni hongera kwa kufikia hatua hiyo ya kutafuta vibali ya TBS. Kuwa kwenye mchakato peke yake ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunakupongeza sana kama Mtanzania, ujasiri na ubunifu wa kiwango hicho.
Asante.
Wengi tulikujua kama mtu mwenye maarifa mengi, tulikujua kama mchora katuni, mchoraji, ila leo umetuonyesha kwamba unaweza ukawa mkandarasi wa magari.
Asante.
Kwa hiyo tunakupongeza sana ndugu Masoud. Labda niulize swali moja, gari moja shilingi ngapi ndugu Masoud?
Bado kidogo, unajua tulipozindua ile gari ya mfano tulikuwa tumeiwekea betri ndogo sana ambazo mwendo